Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu Ngaro TV.
Tunakwenda kwenye jipu la nne. Jipu la nne. Kama nilivyokueleza hapo awali, hili jipu la nne nao tunazama kule kule, mtumbwa majipu kaenda naye katika ile eneo, akajulikana naye mwandishi wa habari, akaniletea. Unajua nini kilichoendelea kule? Twende ukajionee mwenyewe. Njoo. Nisikilizeni waandishi wa habari, nisikilizeni sawa. Mimi ni mdogo kuliko nchi. Tumeona. Double C nilipigania, ilidondoka kabisa. Mimi ndo nimeinyanyua. Hapo anakuja mpumbavu mmoja ananitolea mimi mguu wa kuku. Nimekaa porini miezi 28. Cheki mkono wangu, angalia mkono wangu. Hebu mpumbavu mmoja anakuja anatoa mguu wa kuku. Niache niongee, niache, niache, niache niongee. Haiwezekani. Kila mtu ana uhuru wa kuongea na watu wa kwangu mimi. Mpumbavu mmoja anatolea mguu wa kuku mimi. Sikilizeni waandishi wa habari, mimi ndio nilikuwa kiongozi wenu, lakini najua mheshimiwa mkuu yeye ndiye aliteua na mwisho akatengua, lakini najua hili swala la watu wengine, kuna watu wameamua kunipanda kijipu. Niache nizungumze, niache. Miaka 28, miezi 28 nimekaa porini.
Tosha.
Jamani, jamani, kalia. Mimi sina neno, lakini kalia yule jamani, kalia. Chozi lile. Lakini mheshimiwa kaamua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu Ngaro TV.